Tuko hapa jijini New York, Marekani, tukiendelea na mkutano wetu maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha nchi wanachama tunasimamia mikataba ya kisheria kwa ajili ya haki za watu wenye ulemavu. Kwa siku ya leo, kubwa zaidi lililojitokeza ni masuala mazima ya teknolojia, vifaa saidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, namna ya upatikanaji, matumizi kwa mtu mwenye ulemavu, lakini vile vile kielimu, namna ya wafundishaji na wapokeaji elimu hizi. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tupo katika muda wa kuona kwamba tumeweza kutoa kile ambacho sisi kama serikali tunafanya, lakini vile vile tumejifunza namna wenzetu nchi wanachama wanafanya. Tunamshukuru zaidi Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kuchukulia kwa uzito masuala mazima ya watu wenye ulemavu, kwa sababu ukiangalia kwenye masuala ya uchumi, sisi kama Tanzania tumewaweka wenzetu wenye ulemavu katika sura ya kuhakikisha wanafanikiwa na wanafikiwa kwa wingi wao. Ukiangalia katika halmashauri zote 184, kila mkurugenzi anafahamu ndani ya makusanyo yake ya mapato ya ndani anatenga 10% kwa ajili ya uwezeshaji kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini katika 10% hii ni 2% ambazo watu wenye ulemavu wanawezeshwa. Lengo ni kuona kwamba wanapewa, wanajumuishwa katika kuona kwamba na wao wanaweza kujitegemeza na waweze kuyamudu mazingira yanayowazunguka. Kwa hiyo kwa uwezeshaji huu watu wenye ulemavu mbalimbali tayari wameshanufaika katika vikundi, lakini hata mtu mmoja mmoja. Lakini katika manunuzi ya umma kiserikali, katika 30% zinazotolewa na wenzetu wa PPRA, tayari katika sheria walizopewa ni 10% katika manunuzi ni kwa ajili ya kundi hili la watu wenye ulemavu. Yote hii ni kuona kwamba tunawategemeza waweze kujipatia vifaa vya kuwawezesha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini vile vile kama ni wanafunzi waweze kuhudhuria vizuri masomo yao. Lakini vile vile kama serikali tumeendelea kuona kwamba tunatoa nafasi kwa walimu, kwa mfano chuo kile cha pale Patandi Arusha, waweze kuendelea kupata ujuzi wa namna ya kuwahudumia hawa wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania kwenye mkutano huu umekuwa manufaa makubwa sana, sababu tumeweza kubadilishana mawazo na wenzetu, lakini vile vile kuendelea kutanua namna ya kufikiri kuweza kufikia hili kundi la watu wenye ulemavu.
Sisi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu kama focal point ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu, kwanza namshukuru kiongozi wetu wa msafara ambaye amemwakilisha waziri wetu wa nchi kwa uratibu na mwongozo ambao kimsingi ameuwezesha ujumbe wetu kushiriki vizuri kwenye mkutano huu. Kwenye mkutano huu kimsingi participation ya nchi yetu imekuwa ni nzuri, tumeshiriki actively kwenye maeneo karibu yote, na kubwa ambacho tunatoka nacho hapa ni kile ambacho tumejifunza. Kwanza mafanikio kama nchi, mafanikio yetu ni makubwa, ni mengi tuliyoyafanya kwenye eneo hili la kusaidia wenzetu wenye ulemavu kuweza kumudu maisha yao ya kila siku, lakini na kuwa na active participation kwenye shughuli na uchumi wa nchi. Lakini pia tulichojifunza, changamoto zipo, na hizo changamoto si kwa upande wa nchi yetu tu, hata nchi na mataifa makubwa yaliyoendelea changamoto hizo wanakabiliana nazo. Tunachotoka nacho hapa au kuahidi sisi kama ofisi yenye dhamana ya kuratibu utekelezaji wa masuala haya ni kwenda kuyatengenezea yale ambayo tumejifunza mpango kazi, na kuhakikisha sasa mpango kazi huo unatekelezwa na serikali nzima kwa kupitia wizara na taasisi mbalimbali.
Katika mkutano huu, katika masuala muhimu yaliyojadiliwa ni pamoja na haki ya afya. Kwa sababu afya ni moja ya haki ya msingi. Kwa hiyo tulichoweza kuonyesha ni namna ambavyo Tanzania tumeweza kuboresha huduma za afya hasa kwa watu wenye ulemavu, na kama tunavyojua watu wengi wenye ulemavu wanapata huduma kwenye ngazi ya msingi. Kwa hiyo sasa hivi karibia kila Mtanzania anaweza kupata huduma ndani ya kilomita 5, 80% ndani ya kilomita 5 wanapata huduma za afya ya msingi wakiwemo watu wenye ulemavu. Lakini kama mmefuatilia miundombinu yetu sasa hivi imewekwa miundombinu ambayo inasaidia watu wenye ulemavu waweze kupata huduma, na tumeonyesha jinsi ambavyo tumefundisha watumishi wetu Namna ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu, kwa sababu wako watu aina mbalimbali, lakini vile vile tumeonyesha namna ambavyo sasa hivi ili kuweza kupata vifaa saidizi, MSD ameelekezwa sasa aanze kununua vile vifaa ambavyo atavinunua viwandani kwa bei nafuu ili watu wenye ulemavu waweze kuvipata kwa bei ambayo ni ya chini na kuwezesha kuweza kupata kuishi maisha ambayo ni bora.